Brother yetu Mlevi mwenye yuishi ushago alikataa kwenda kwa chief. Chief had requested we all appear in person ili a draft chief's letter ya kwenda succession. Sasa kwa Land Surveying Civic Education class tujue step number one wakati deceased anakuwa ameaga dunia, the first step mnahitaji chief's letter. Chief letter huwa na identify wa beneficiaries. Kama hakuna will, watoto wote ni equal beneficiaries, lakini kama kuna will, sasa lazima ile chenye imeandikwa kwa will ifuatiliwe. Sasa in the Land Surveying Civic Education class mko na yule brother wenyu, wakati mnaambiwa mwende mchukue ile chief's letter hakujangi. The first thing mnafaa kumwandikia ni step number one, mwandikieni in writing. Mwandikieni that chief amerequest hivi tukuje in person na tungekuomba in 14 days uweze kuwajibika ukuje hapa kwa chief. Na pia mna book appointment na yeye na mnampatia barua. Mkimpatia barua, that is quite okay. After hivyo, then the other thing ni ile barua brother yako asipo respond, that is why sasa mtarudi kwa chief mweleze. Pia mnaweza endelea kama brother yenu amekataa, the next letter mnaweza mwandikia demand letter from the lawyer. Mumwambie that kuna hii process ya succession inahitaji na chief alirequire sisi wote tuappear in physical. Na wewe unalima ile shamba. Juu na ile lima ile shamba ya deceased dad, hutakangi sisi tu access ama tugawie ile shamba kwa sababu ni wewe una benefit na yote. Yet haikukuwa yako peke yako, usi wewe ulitoka tumbo peke yako. So in the Land Survey Civic Education class, the first thing ni tumeeleza muandikie barua yenyu physically, mpe 14 days a respond, later muandikie demand letter impe 21 ama 28 days, 28 days. Then kutoka hapo sasa ndio mtaenda chief muonyeshe tumeserve huyu mtu hakujangi, tuandikie barua na pia uache kusema the youngest brother hajai kuja. Sasa with those letters sasa ndio mtaweza kuapply succession. Mkiapply succession, ujue court itakuwa very tough na huyu brother Mlevi mwenye yeye kwa ground ni yeye analima zile shamba zote, lakini hataki kuappear. So ujue one thing, mnaweza pia, naweza advise pia mweke caution. Caution huwa inaweka beneficial interest. Mnasema that hii shamba ni ya deceased father, lakini brother analima yote, so nimeweka caution ama nimeweka caution kumaanisha that niko na claim a certain interest ya ile shamba nafaa kugawiwa, and that is why sasa mnaweka caution. Mkishaweka caution mkiwa na all those things, sasa court mkirepresent na affidavit, lazima mswear affidavit mueleze that hii maneno yote yenye tumeeleza koti ni ya ukweli na ni ya ukweli mtupu. After mmeeleza koti hivyo, sasa yule brother wenyu one thing atakatazwa kulima shamba ya deceased, kwa sababu kama mali ni ya deceased, kwanza lazima uende kotini upate permission. Na sasa through that, sasa brother yenyu ujue hata anaweza lose, mambo inaweza kuwa moto because anaweza ambiwa siguze hizo shamba zote zingine mpaka succession iweze kuisha, so that you guys comes up with a good distribution mode. So that's the Land Surveying Civic Education class na ni very important. Kama una swali yote, my number is always in the bio. You can unaweza nivutia waya, kunivutia waya, kumbuka I charge a consultation fee. So the best thing ni kuniwachie text message hapo kwa namba yenye iko in the bio, ama pia unaweza ni book an appointment kuja ofisini, ama I can physically come to your location at a cup of coffee. Thank you.